Acha unachokifanya, acha mfano.
Mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama
Tulia nini? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini?
Nilikuwa nampa dawa babu za kienyeji kwa sababu alikuwa anaumwa hali yake mbaya.
Umesema unampa babu yako dawa ya kienyeji. Unajua ana tatizo gani au ana shida gani?
Babu aliniambiaga kwamba dawa za mitishamba ndo nazipenda. Dawa za hospitali tuachie wazungu.
Sasa kila siku kila siku sikiza kufuatilia fuatilia kuna hayo maswala. Eh? Ah, beba begi kwenda shule huko. Beba begi. Kwenda shule huko. Haya kila siku hayo maswala kufanya maneno hayo. Nenda huko.
Unajua kwanza nimefurahi kwanza kwamba dawa za kizungu, yani za hospitali tuachie wazungu. Umesema upo sahihi kwa sababu sisi watu wa vijijini ni tuna pole pole babu, pole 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 pole, tulia. Unajua kitu kimoja, sisi watu wa kijijini tuko nyuma kielimu. Unajua ndo maana vifo vingi vinatokea katika kijiji chetu kwa sababu hatuna maarifa. Unajua kitu kimoja, hawa wazungu wamekuja kutusaidia sisi. Wewe unapompa hizi dawa hizi, ujue anasumbuliwa na nini. It means ukienda hospitali wataenda kumpima huyu. Wewe kwanza nikuulize, unajua huyu anaumwa ugonjwa gani mpaka unampa hizo dawa za kienyeji?
Mlevi makini,
Mfano tuseme binti yangu, sijui mdogo wangu, ukampa babu yako ili akafa. Nikwambie kitu kimoja, achana na mada za wazee wa zamani hao, ndio maana anafariki, yaani vifo visivyotarajika. Mfano hapo umempa kazulika, fata masuala ya kitabibu, huyu aende akachekiwa afya yake, ajue anasumbuliwa na nini.
Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini
Unaje aise?
Fresh mwanangu, vipi?
ni mtu makini.
Vipi huko ulikotoka huko ndugu yangu?
Huko nilipotoka huko ndugu yangu, kwenye mazao yenyewe unapanda mboga unatafuna huko wenyewe, yani unapanda tu mpaka unachoka, yani na sometime yani naona vitu vingine niache tu kulima.
Sio wewe tu ndugu yangu. Mimi yenyewe kule nakulima kule ng'ambo. Ah, na kama miezi sasa hivi napita, yani mavuno hamna wote. Hamna kitu, yaani kama vile nalima sio najaza rutuba tu kwenye ardhi, sioni cha maana pale yani. Afu ukiachana na mimi sababu kuna ndugu yangu mmoja pale hivi analima kuna pale, afu kuna mazao pale kinoma.
End of the day watampima hospitali, kuna matabibu kidogo wamesomea kazi ya mwili wa binadamu. Nenda wakamcheki babu yako, wajue anasumbuliwa nini, ndo ampe dawa, sio kutumia dawa hizi, eh? Utaua. Yaani mfano umpe anywe afu azulike, nani atajulikana kamuua? Si wewe? Teknolojia ipo sasa hivi, tunaishi kwa teknolojia, magonjwa ni mengi. Sawa, nakushauri nenda hospitali kacheki afya ya babu yako na mjue anasumbuliwa na nini, ndio mwanze kutumia dawa za hospitali, acha upuuzi.
Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini ni mtu makini.
Kuja kucheki pembeni yangu hapa kwangu tu hapa hivi. Hamna kitu, sielewi anachofanya pale ni nini. Yaani sijui ndugu yangu anatumia sijui uchawi, sijui ni nini anatumia kwenye mazao yake. Yanastawi, yanakuwa fresh. Ah, lakini kwangu pale
Tusiongelee sana mwanangu, inabidi tuondoke hapa, yenyewe upate suluhisho wala nini.
Da, kweli yani. Ndugu zetu.
Mlevi makini, mlevi makini,
Simameni, simameni, tulieni, tulieni.
oh, ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini ni mtu makini.
Vipi kwani? Good. Ni kwema kabisa.
Kwanza
Kwema kabisa.
anapata
Sasa mko hapa hapo, nasikia mnalalamika kuhusu sijui kilimo, shida nini?
Mlevi makini, oh, ukimwona elewe,
Huyu dogo naye anazingua mpaka sasa hivi hajafika.
yani kama someki, lakini
Ah, nitakuja niondoke nimwache huyu.
mtu Makini kwanza anashauri, anapatanisha.
Isubiri dogo.
Mlevi makini.
Ah, yaje mwana.
Mlevi makini.
Hapa nyewe mzee, kilichobaki shida hapa. Yaani sisi mazao kila tukipanda wanyama wanakula. Ndio hapo tu kwa naongea pale mzee.
Ndugu yangu, sio kuliwa tu. Licha hata ya kuliwa. Pale shambani kama kwangu pale. Hamna kitu yani kabisa yani. Yaani mazao yenyewe kuota tu yenyewe kwa shida, afu vidogo vimedumaa vinaliwa, vingine ndio hivyo yani hamna kitu kabisa. Afu kuja kucheki pembeni pale kuna ndugu yangu mmoja analima pembeni yangu pale. Pale wake ndugu yangu yamejaa mazao ya kutosha. Sasa sijaelewa pale ametumia nini, sijui ni mchawi.
Sawa. Umesema mazao yako yanadumaa. Nikuulize swali. Ulienda shamba muda gani mpaka umekuja kwenda leo kukagua mazao yako? Ni muda gani umepita?
Yaani tuna takriban kama mwezi hivi umekata tujaenda kutembelea pale yale mazao. Alafu tukicheki yani pale kuna ndugu yetu mmoja pale sasa ndugu yangu. Pale wake kuna mazao kinoma. Alafu hiyo kucheki hapa kwetu ndio hivyo hamna kitu. Ndio vikipanda vitola tu vidogo dogo tu, wadudu washakata. Yaani mimi yani pale
Hapo ndipo mnapokuja kufeli. Cha kwanza, nyewe wenyewe mmeiona ardhi yetu hii ni kichanga.
Kama kawaida yako. Unaingia kiskuli?
Naingia kidogo, nataka nikastadi hapo. Si unajua wiki ijayo tuna pepa.
Ah, pepa nini? Sema unazingua mdogo wangu. Si unaniona mimi kaka yako? Hata daftari sina yani.
Sio hata daftari huna.
yangu kama unavyoyaona natulia chimbo afu ile mila mila naingia mtaani naenda kutulia yani.
Sasa ndugu yangu, kwa maisha sasa hivi mambo ya chimbo haya utakuja kupata tabu sana katika maisha yako.
Tabu kivipi mwanangu?
Tabu kivipi? Utafutaji wa hela utakuwa mgumu kwa upande wako, afu sie muda wote tuna spend life tuna enjoy.
Ardhi yetu inahitaji mbolea ili ibustiwe, cha kwanza hicho. Na kingine umesema mazao yenu mnatumia haya ya kiasili asili hayana dawa. Alafu mnavyojua sisi, yani eneo letu hili wanapenda sana wadudu. Kuna wadudu aina ya mchwa. It means akija kwenye zao ambalo halina dawa, hata kabla halijaanza kumea analila. Lakini kitu kinachokuja kuwashinda nyinyi ni mabaili sana. Mnataka vitu vikubwa alafu hamjitoi. Umeona? Mkiweka mazao yenye dawa, mdudu mwenyewe akikaribia eneo hilo hapo, akinusa inamzuru. Na umeniambia ni mwezi sasa umepita, haujaenda kukagua shamba lako. It means hujaenda kupiga ulinda, hujaenda kupalilia. Umeona? Na unaanza kusingizia mara wengine, jirani yako mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe.
Sikiliza mwanangu, elimu haikutafutii hela. Hela utakuja kutafuta mwenyewe kwa jasho. Sawa?
Ndio.
Yaani masuala ya kusema si usome uje uwe nani, kitu kama hicho mimi sikushauri. Mwanangu, tufanye tuingie hivi, tukale vitu vyetu mwanangu.
It means anapata yani kanuni zote za kilimo. Kwanza akilima anaenda kukagua kwa siku. Wewe umepita mwezi, nani amekufanyia hii palizi? Eh? Au mahindi mwenyewe anajifanyia palizi? Sawa, hujaweka mbolea, ardhi yetu ni kichanga. Inajibusti yenyewe. Eh? Hata ungekuwa unatembea mara kwa mara, wewe mwenyewe unapiga ulinda, hamna mnyama anayekuja kutembelea. Mbona nimetembelea mashamba mengi sana hapa kwenye kijiji chetu. Kuna wengine wanaweka vitu it means hata ndege akija lazima aogope. Unaweza ukachomeka hata limti, mnyama akija anajua kuna mtu, vyote hamfati hivyo, afu mnaanza kusingizia uchawi. Mwenyewe si ndio wachawi wenyewe, eh? Mkitaka kulima fuata protocol zote za kilimo, it means nunua mazao yenye dawa, unaweka mbolea, una boost ardhi yetu. Hamna uchawi kwenye kilimo, ni wewe mwenyewe unavyojipelekea. Sawa?
Sawa.
Hivyo yani mwache upuuzi.
Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama
Katupa pointi. Kwa uzembe wetu. Naona kama uzembe wetu. Tusisingizie wala kusema uchawi wala nini wala nini, nahisi upuuzi wetu tu kwenye kilimo. Yaani hatujasoma, hatujajifunza. Na hapa tushapata funzo hapa. Ah, poa.
Unaelekea unaona unaenda hivi au? Mimi naelekea hivi mwanangu, twende zetu.
Sasa mwanangu, kwa tunaenda twende, maana mimi hata shule yenyewe sipendi, bro ndo ananiforce tu kwa anakula hela zake, ndo hivyo tunaenda, nitafanyaje?
Ah, mwanangu, yaani hamna mdogo wangu ambaye ana akili kama wewe.
Bana.
Tuingie. Poa poa.
Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini ni mtu makini. Kwanza anashauri, anapatanisha. Oh, mlevi makini, oh, mlevi makini, mlevi makini.